Gilly Bonny Online TV.
Mzee. Yaani mimi nakulipa, afu unakuja na nguo ya Chama cha Mapinduzi hapa. Yaani unakuja kututukana. Haya, weka kwenye mfuko na siku nyingine wewe ni wa Chama cha Mapinduzi.
Amwache mzee bana. Mzee wewe fanya kazi.
Kirudi na hivyo vitu hapa bana. Hapa bana ni
Hujamwambia kwamba.
Aliyezungumza kabla hapa kwamba kulikuwa kuna clip mlioiona waandishi wa habari ya mwenzetu Mtanzania ambaye alitolewa kauli ambazo kauli hizo zimeleta majadiliano kadhaa makubwa ndani ya jamii, ambapo baadhi wamesema ni za kupuuza tu, lakini akina mimi ambao ni wadau wa ujenzi wa amani, peace building, wadau wa reconciliation, wa mediation, wa rebuilding, wa resilience na wa reforms, kauli zile hatuwezi kuzipuuza hata kidogo. Ukipuuza zile kauli si kweli. Na ndio maana comments ukienda Twitter, ukienda Instagram, ukienda kwingine utakuta zimekuwa commented on na watu makini, akiwemo yule dadake na baba amecomment, dadake na baba amecomment, na kaka wa mama anaitwa nani? Mjomba. Sasa kuna na dada wa baba. Kwa hiyo wamecomment, ni watu makini wale wamecomment, otherwise wangekaa kimya. Lakini viongozi wa vyama vya siasa, wajumbe wa kamati kuu za vyama vya siasa na watu wengine makini wamecomment. Kwa hiyo ingekuwa ni something to go away with, nobody would have commented. Tungeacha. Kwa nini watu wa comment? Ni jambo ambalo ukiliacha linaleta shida. Sasa ni kwamba kwa wale ambao hawakuona ile video, Watanzania ambao hawakuiona, ni kwamba mwenzetu mmoja akifanya kazi kwa Mtanzania mwenzetu alidhalilishwa kwa vazi alilolivaa lililoitwa dekeo, na ni vazi la Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho ni chama cha kwangu, ni chama kinachotawala dola, lakini ilienda zaidi kumwambia kwamba kama si wa chama fulani kwa kweli kazi hatapata pale, na ilienda hatua zaidi ambapo chama chetu Chama cha Mapinduzi kiliitwa chama cha tozo. Nitazungumza baadaye. Kwa hiyo wale ambao hawakuiona clip ile wanaweza kusema mimi sikuiona, kwani ilikuwaje? Ni Mtanzania anafanya kibarua kwa mtu, amefika na vazi la CCM, amevaa mwilini, anaambiwa toa hilo vazi, vua dekeo, na hilo dekeo la chama cha tozo, na kama wewe sio wa chama fulani hapa kazi hapana. Sasa hayo uwezo ukayaacha yakapita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia katibu wetu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, ambacho kimetoa tamko la kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari, lakini la maandishi pia, kulaani tabia hiyo. Ni tabia ambayo hatuwezi kuilea ndani ya jamii yetu, na hata wale wanaosema kwamba ni poa sio kweli. Mimi nitaeleza mambo kadhaa. Mimi kwa bahati nzuri nimekuwa mtu ambaye nimekuwepo wakati tunaendesha haya mageuzi ya kisiasa kwa miaka yote, kuanzia wakati wa tume ya Nyalali. Tayari nilikuwa nafanya kazi na nilifuatilia wakati ule, miaka hiyo ya 92 95. Nitataja watu kwa majina kwa nia njema ili Watanzania tuelewane. Waasisi wa mageuzi ndani ya nchi yetu na mpaka viongozi wakuu wa vyama vyetu walioko kwa sasa, vyama vya upinzani, ni watu ambao wamekuwa wakiendesha siasa za heshima kubwa. Napenda nirudie kauli hiyo. Mimi kama mwanachama wa CCM, waasisi wa mageuzi wale wa vyama vya upinzani wa wakati ule hadi walioko leo wa juu kabisa, viongozi wanaoviongoza vyama vya upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekuwa ni watu wa heshima kubwa sana kwa Watanzania. Na nitataja majina kwa nia njema. Wengine wapo, wengine wametangulia mbele ya haki. Mimi nilimfuatilia sana Mzee Edwin Mtei, Mungu amlaze mahali pema peponi, na Mzee Philemon Ndesamburo, waasisi wa Chadema.
Hii Chadema hii, wazee wale walikuwa ni watu wenye heshima kubwa ndani ya jamii, kauli nzuri, tulishindana kwa hoja. Akina mzee Mwakitwange, akina Nyaucho Mabere Marando mtani wangu, akina Prince Bagenda, akina Ndimarate Gambwage, hawa ni watu ambao kauli zao hawakuweza kutoa maneno ya matusi hata kidogo. Wamekwenda viongozi wa siasa ndani ya Tanzania wa vyama vikuu vya upinzani hadi tunavyozungumza leo, wakiwa ni viongozi wenye kauli nzuri ndani ya midomo yao. Tunashindana kwa hoja. Watasema oh, CCM nyinyi hapa mmefeli, hapa mmefeli, hapa mmefeli. Fine. Kama tumefeli tuambie turekebike vipi, tuende wapi? Hatukatai. Wakati watuambia nyinyi hapa mmefeli, ili mmefeli, ingawa si kweli kwamba tunafeli, lakini wakati mwingine tunabishana, ni hoja na ndio kazi ya upinzani. Lakini hawatukani matusi. Viongozi hao niliowataja na wote ambao wamefuata baada ya pale, James Mbatia hujawahi kusikia kutumika matusi. Joseph Selasini hana matusi. Mzee wangu Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba hakuna matusi. Hashim Rungwe Sipunda hana matusi. Maalim Seif Sharifu Hamad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hana matusi. Wakafu ukimsikiliza Bwana Zitto Zuberi Kabwe wa ACT Wazalendo au Babduni, ukiwasikiliza akina Bwana Othman kule Zanzibar, ukiwasikiliza akina Mzee Mazrui, hakuna kiongozi mwenye matusi ya kutukana tukana watu tu, hakuna. Na imekwenda ile mpaka viongozi tuliokuwa nao wa sasa wa upinzani, wengine bado wapo katika niliowataja, ukiwasikiliza kwa makini huwezi kusikia wakiongea lugha za matusi. Mzee Freeman Aikaeli Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema, watani zetu wakubwa hawa CCM. Mbowe mtabishana kwa hoja, toka akiwa bungeni ni mwenyekiti wa chama, lakini huwezi kusikia hata siku moja mzee yule ameongea lugha za matusi, mzee Mbowe, hata kidogo. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengine ambao tunao. Msikilize vizuri Halima James Mdee, atatoa hoja nyingi bungeni. Esther Matiko, Esther Bulaya, Aida Khenani, wote hao ni Chadema, lakini huwezi kusikia wameongea lugha za nini? Lugha za matusi. Hata mara moja huwezi kusikia wameongea lugha za matusi. Na inaonyesha nini? Kwamba viongozi hawa wa juu wa upinzani wamekuwa na lugha za heshima, lugha ambazo Chama cha Mapinduzi viongozi wetu wote wamezibeba hivyo. Huwezi kusikia matusi kutoka kwenye mdomo wa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi yoyote ile, kuanzia mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Shein, lakini na viongozi wengine wa kamati kuu, halmashauri kuu, wakuu wa jumuiya zetu na hao waliochaguliwa juzi, mikoa, wilaya, tawi, mashina. Huwezi kusikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongea lugha za matusi au lugha za udhalilishaji hata kidogo. Hilo halipo. Na kwa msingi huo, inapotokea kauli kama hii iliyotokea ya kukitaja chama chetu kwamba ni chama cha tozo na vazi au sare aliyovaa mwanachama, aliyovaa Mtanzania ambaye hatuwezi kujua kama ni mwanachama wetu au si mwanachama wetu, lakini kaivaa sare ile kwamba aivue awe wa upande fulani ndio aendelee na kazi, kidogo ni jambo ambalo linatushangaza na inabidi tuliongelee kwa sababu tuko katika kujenga maridhiano kwa sasa. Nimalizie kwa kusema hivi, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wa Chadema, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, mwaka 2020 alizunguka nchi nzima kuomba ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Lissu alizunguka nchi nzima. Kama mlimfuatilia waandishi wa habari, mimi nilimfuatilia, alifika mpaka kwetu huko nakotoka Kagera. Lissu alikuwa akiendesha kampeni za kistaarabu sana, kampeni za ushindani, si za matusi. Fuatilia video zake. Lissu alijenga heshima ya kuendeleza kampeni za ushindani. Hakutukana mtu, ameacha heshima, ameacha record. Alibishana, tuambia vyeti vya nani, vitambulisho vya machinga havina picha. That's what he argued, lakini sio matusi.
Hakuwahi kutukana mtu. Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chadema aliyegombea urais mwaka 2020. Akina Mzee Hashim Rungwe Spunda walikuwa na ile sera zao za ubwabwa na kadhalika. Those guys were just talk about ubwabwa, kila mtu atapata pilau etc. Lakini walikuwa watukani watu. Kwa hiyo moja ya linalotupa tabu ni kwamba tukilea hii, kama watu wanavyosema, iache bwana, iache Dr. Muchunguzi ipite ikiwa poa, watu wengine wataona ah, kumbe ni kawaida tu. Naweza kumtukana Mtanzania mwenzangu, naweza kusema hivi. Hapana, hiyo sio nchi aliyoiasisi Nyerere na aliyoasisi Mzee Karume. Hapana, lazima tuheshimiane, lazima kila mtu awe na uhuru wa kuvaa nguo anayoipenda, awe na uhuru wa kuthaminiwa na kupewa thamani ya maisha yake na uhai wake na utu wake kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotuelekeza. Sasa ukisoma comments, mnaita comments, Kiswahili chake sijui ni nini. Comments katika mitandao ya kijamii kuhusu hiyo issue, imeenda hiyo inaleta katiba mpya, hiyo inaele mikutano ya hadhara iko wapi? Nyinyi CCM mmeguswa sasa, mbona kelele nyingi? Mikutano ya hadhara iko. Mimi najaribu kurelate na uelewa wangu mdogo. Haya, hiyo tena na mikutano ya hadhara inakuja vipi? CCM mmeguswa sasa, mbona mikutano iko wapi ya hadhara? Hapana, ngoja tuelezane hapa, tusichanganye mambo. Chama cha Mapinduzi ni kile kile. Chama cha Mapinduzi ni kile kile, ila Chama cha Mapinduzi kinabadilika kwa viongozi wake mara kwa mara. Na kwa hiyo chama hata kama ni kile, kwa sababu sisi ni binadamu, tusitarajie sana Nyerere akiwa mwenyekiti, Mwinyi akawa mwenyekiti atafanana na Mkapa, Mkapa akiwa mwenyekiti atafanana na Kikwete, Kikwete akiwa mwenyekiti atafanana na Magufuli, Magufuli akiwa mwenyekiti atafanana na Samia. Hapana, chama ni kile kile, lakini tunakwenda pia kwa dhamira ya viongozi wanaoongoza vyama vile. Marekani ina katiba ya miaka mingi sana. Ndio nyewe mnapenda waandishi wa habari sana, katiba ya Marekani ya miaka mingi, it's fine. Lakini issue nzima ni rais wa Marekani, dhamira yake na nafsi yake kama fulani, kama John, kama Haruna, kama Abdalla, kama Joseph, kama Lilian, ile nayo inamata hata kama ile katiba ya Marekani iko pale. Na ndio maana aliingia mtu ikulu ya Marekani akawa rais, cha kwanza alichofanya Watanzania wasiingie kwenye Green Lottery visa. Ile kama ile visa ile ya Green Lottery. Tumemkosea nini sijui. Akafuta akajenga na ukuta wa kutenganisha nchi na nchi. Kaja bwana mwingine alivyoingia siku ya pili Tanzania akaturudisha kwenye Green Lottery visa. Sikuona mkutano hata aliyoketi wala katiba iko pale pale, sheria ziko pale pale. Huyu bwana katufuta, tulimkosea nini mimi sijui. Kama alichumbia huko tukamnyima, I don't understand. Lakini akaja kuingia bwana mwingine siku ya pili Biden ameingia, katurudisha kwenye Green Lottery visa. Katiba iko, sheria zipo. Ni dhamira wakati mwingine ya mtu. Sasa na Chama cha Mapinduzi tunachosema tumwangalie Samia wa sasa, ndiye mwenyekiti. Kuna historia hizo nyingine, lakini tuangalie Samia, je, anayo dhamira ya kweli ya mageuzi? Na ninalieleza hili kutokana na comments ambazo naziona baada ya tukio la juzi lile, ambazo zinatuletea habari ya nini? Habari ya nini? Ya mikutano ya hadhara na dhamira ya siasa na kadhalika. Niseme hivi kwa kumalizia kwamba Samia Suluhu Hassan, kwa uchambuzi wangu mimi na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yeye kama mwenyekiti, kama bosi wangu wa Chama cha Mapinduzi, anayo dhamira ya kweli ya kuleta mageuzi ya kisiasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo 4R anazozisema Samia mara kwa mara, reconciliation, reform, resilience na ya nne rebuilding. Sijui Kiswahili chake. Reconciliation ni maridhiano, reform ni mageuzi, rebuilding ni kujenga nini upya, na resilience ni ustahimilivu au uvumilivu. Ndiye anazokwenda nazo zile nne. Samia hajahama hapo. Hajahama hapo, na amezionyesha kwa vitendo. Twende haraka haraka tuangalie kauli alitoa mwezi wa 4 Samia akiwa New York, alipohojiwa na gazeti la New York Times, akasema hivi: nataka uchaguzi wa mwaka 2025 uwe huru na haki kiasi kwamba hata kama utanikosti mimi urais Samia nikakaa pembeni sitajali. Kauli yake hiyo si ya kwangu, ameitoa New York na niliongelea mimi mwezi wa 4 na nyie waandishi wa habari kwamba hata 2025 akikosa, lakini atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki. Hiyo ni dhamira nzuri au sio dhamira nzuri? Inatoka kwake, mdomoni kwake Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini akaanza utaratibu wa kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani.
Mambo ambayo tukubali tusikatae, tusimungunye maneno, miaka mitatu minne iliyopita yalikuwepo. Make twende katika realities, hawa wanao comment kwenye mitandao. Yalikuweko hayo ya kukutana na Tundu Lissu, akakutana na akina Mbowe na timu zake mara nyingi Ikulu, wanajadili masuala ya siasa. Lakini akaenda step forward Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaunda kikosi kazi cha Profesa Mukandala cha siasa na demokrasia ambacho kimekuja na mapendekezo makubwa na mazuri. Mheshimiwa Samia akapokea yale mapendekezo ya kikosi cha Profesa Mukandala na akasema na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini nikashangaa kitu hiki kimoja. Kilichonishangaza, baada ya yale mapendekezo, kiongozi mmoja wa siasa akasema yote yale hayafai. Hayafai. Mukandala amefanya kazi miezi 10 na wenzake wale wote, kweli hayafai? Hapana. Yale mapendekezo ya Mukandala yanafaa. Na nikijibu wale wanaosema kwamba mikutano ya hadhara iko wapi kutokana na hiyo kesi ya huyo mtu aliyedhalilishwa juzi, aliliongelea Mheshimiwa Samia, sina haja kulirudia. Alilitolea maelekezo mazuri kabisa kwamba nikiruhusu mikutano ya hadhara sasa hivi, which is fine, lakini ziko sheria za polisi na sheria nyingine lazima zibadilishwe. Italeta contradiction tu, hatutaelewana tu. Nipeni muda turekebishe haya alafu twende. Ila watu subira hawana. Lakini miaka mitatu iliyopo hata hicho kikosi kazi kisingekuweko wala haya wasingeyajadili. Tuwe wa kweli tu, wakati mwingine tusimungunye mungunye nini maneno. Samia ni mwenyekiti wetu, lakini Samia ndiye mwenyekiti wa sasa mwenye dhamira safi ya kufanyaje, ya kuhakikisha hizo 4R zinapatikana: reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Kwa hiyo maana kubwa ya kwangu ya kuzungumza ni kwamba moja, hatuwezi kuingia kwenye maridhiano na maelewano haya tunataka kuyajenga kama kuna watu bado wanashabikia mambo ambayo ukiangalia kwa kweli ni ya udhalilishaji, ni ya upotoshaji na ni ya kuleta siasa za chuki. Hatutaendesha siasa za chuki. Upinzani si uadui. Upinzani si uadui. Yule bwana anafanya kazi kwako wewe, umempa kibarua, si adui, ni ndugu yako yuko pale. Kuvaa shati la Chama cha Mapinduzi inaletaje uadui na maneno kibao? Tushindane kwa hoja, tupambane kwa hoja, tuulizane sijui tume ya uhuru ya uchaguzi iko wapi, tutaelewana. CCM mnachelewesha sijui hiki, sawa, lakini si matusi wala upinzani si uadui. Moja nililoliongea ni kwamba chama cha tozo. Chama cha tozo. Nataka niseme hivyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania. Msajili wa vyama vya siasa wa Tanzania hana chama kilichosajiliwa kikiitwa chama cha tozo. Labda kama kimesajiliwa leo, sijaangalia mtandao leo. Nilikuwa kwenye mkutano toka asubuhi ndio nimekuja hapa. Kama leo kuna chama cha tozo kimesajiliwa mtaniambia, lakini mimi sijui. Najua vyama vingine, Chadema, ACT Wazalendo, CCM, DP cha mzee nani Cheyo na TLP marehemu Agustini Mrema, sijajua nani viongozi wake sasa, na NCCR Mageuzi, Chauma ndio kile cha mzee wa Ubwabwa, chama cha nani Hashim Rungwe Spunda, nampenda sana yule, na kadhalika. Lakini hatuna kitu kinachoitwa chama cha tozo. Sasa hatuwezi kupotoka na tukasema tuliache liwe poa tu tuitwe chama cha tozo. Mimi ukiniita chama cha tozo siku hizi nimekuwa mvumilivu, sitarusha ngumi. Lakini zamani zile nikiitwa Dennis, tungeweza kurushiana. Huwezi kuniita chama cha tozo. Hiki ni chama kikubwa, chama kinaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni amiri jeshi wetu mkuu. Tuna wanachama millions, kinafanya kazi. Tuko sisi wanachama vijana, wako wazee, wako mabibi, wako watu wote, unawaambia nyinyi ni chama cha tozo. Hapana, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari wa Tanzania, hakuna chama cha tozo. Na hizi kejeli kejeli za kukejeli vyama vya watu na kuviita chama cha nini, we have to stop them. Tuko kwenye reforms. Sisi ni Chama cha Mapinduzi kama kilivyosajiliwa na msajili wa vyama vya siasa, na ndio kimeshika dola kwa sasa. Kwa hiyo kituo cha demokrasia kinaitwa TCD, Tanzania Democracy Center nafikiri kile. Mzee Shibuda Magala alikuweko wakati ule, sasa sijui kama yuko nani, nadhani mzee Abdurrahman Kinana na wakati mwingine alikuwa Zitto Kabwe. Hiki kituo cha vyama vya siasa sidhani katika orodha yao kama wana chama cha nini, chama cha tozo. Kwa msingi huo nimalizie kwa kusema hivi kwamba Tuko katika kwenda kwenye maridhiano, na tunapokwenda kwenye maridhiano sasa zisitokee element kwenye jamii za kuturudisha nyuma, za kuonyesha watu kwamba there is seriousness on the part of mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hajanituma niseme, mimi sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Yuko Mheshimiwa Hamdu Shaka, yuko mwenzetu mzee Mheshimiwa Daniel Chongolo na wengine, yuko makamu wetu mzee Kinana na mwenyewe Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu, na Dr. Shein kule Zanzibar, na wajumbe wetu wa kamati kuu na halmashauri kuu na sekretarieti nzima ya Chama cha Mapinduzi, na wakuu wetu wa jumuiya zetu, wazazi, vijana, wanawake na viongozi wetu wa mikoa, wilaya, mashina mpaka matawi mpaka mashina. Hao wote ni wako viongozi wanaoongelea Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama ambaye katiba inanipa ruksa ya kuzungumzia masuala yote, hasa kinaposemwa Chama cha Mapinduzi na kama kunahitaji kuweka mambo mazuri kwa wananchi ili waweze kuyaelewa. Kwa msingi huo nilichotaka
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.